Ambapo mkuu wa wilaya hiyo Siriel Mchembe amesema kuwa tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, wilaya hiyo ya Gairo imepata mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu. Kiongozi huyo amesema ametoa kauli hiyo wakati wa maombi yaliyokuwa na lengo la kumwombea Rais John Magufuli. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Praxeda Mtani mwenye taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni hafla fupi kwa ajili ya kumwombea Rais Dr. John Magufuli iliyoongozwa na mkuu wa wilaya Gairo Siriel Mchembe katika viwanja vya Gairo A, ikishirikisha viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo. Kabla ya maombezi hayo, mkuu wa wilaya hiyo Siriel Mchembe akapata fursa ya kueleza mafanikio yaliyopatikana tangu awamu ya tano kushika madaraka, akianza na sekta ya afya.
Gairo kulikuwa hakuna gari la wagonjwa, lakini kwa kweli tunamshukuru rais wetu mpendwa ambaye alitoa ambulance hii ambayo sasa hivi imefanyika baraka kubwa kwa wanagairo. Lakini ninapotoa taarifa hizi naomba muelewe, ili baadaye tunaposema tumuombee rais wetu mpendwa, basi uingie kwa mzigo kabisa kumwombea.
Mchembe pia akaeleza swala la uandikishaji wa bima ya afya CHF.
Tumeshaandikisha kaya 5169 kati ya kaya 37 ambapo ni sawa na asilimia 14. Hii ni CHF. Tumefika asilimia ngapi? Nimechanganya na kaya masikini kwa sababu gani? Wale watu wote ambao wako kwenye kaya masikini tumewachukulia kadi za CHF.
Pia akaeleza swala la ukusanyaji wa mapato.
Mwaka wa fedha wa 2015-16 tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 351,656,709 na senti 85. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni sawa na asilimia 33.8 ya lile lengo ambalo tulikuwa tumeweka. Kwa mwaka wa fedha 2016-17 tumevuka lengo mpaka tumeongeza ile asilimia mpaka 50.4, maana tulikusanya milioni 451,109,539 na senti 13. Hili ni ongezeko la asilimia 17.